Subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu. Na tamko la ya ayuha nnas wanaingia watu wote, Mayahudi, Manasara, Waislamu, waumini, Wakristo. Allah akisema ndani ya Qur'an ya ayuha nnas, wanaingia watu wote. Lakini akisema ya ayuha alladhina amanu, yani ambao mmemwamini Allah, hawa ni watu maalum wenye sifa ya imani. Sasa Allah anatuita watu wote, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokamana na mwanamume na tumekuumbeni kutokamana na mwanamke. Mwanamume baba yetu Adam alayhi salam, mwanamke mama yetu Hawa. Sisi tumeumbwa na Allah kutokamana na wawili hawa. Kisha Allah akaendelea akasema, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakufanyeni mataifa mbalimbali. Kukawa kuna Waafrika, kukawa kuna Waarabu, kukawa kuna Wazungu, yakawa mataifa mbalimbali. Wa qabaila, na tukakufanyeni kuwa ni makabila mbalimbali. Watu wakawa na makabila yao, Wanyamwezi, Wasukuma, Waha, Wachaga na makabila mengi aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni nini Allah kuumba mataifa mbalimbali? Lengo ni nini Allah kuumba makabila mbalimbali? Je, kabila fulani liwaone watu fulani na liwadharau, au taifa fulani liwadharau taifa fulani? La wallah, hakuumba hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameyafanya hivi Allah anasema litaarafu, ili muweze kufahamiana. Akizungumza Mchaga unafahamu huyu ni Mchaga. Akizungumza Muha unafahamu kuwa huyu ni Muha. Akizungumza Msukuma unafahamu kuwa huyu ni Msukuma. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufanya makabila mbalimbali na kutufadhilisha kwa namna mbalimbali, kwa mali, kwa vyeo, kwa ilmu, sio watu wadharauliana. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna akramakum inda Allah, hakika mbora mwenye izza na utukufu wa hali ya juu mbele ya Allah atqakum, ni yule mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Huyu ndiyo mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu.